Kama nilivyosema awali, Prima Garage ilianzishwa mwaka 1985. Nadhani nilikuwa na miaka 27 au 28. Unaona? Nilianzisha kama wanavyoanzisha shughuli zingine watu wengine, unaanzisha katika hatua ndogo kabisa. Na nakumbuka tulianzishia kule Majengo hapa Songea mjini, lakini manispaa walikataa viwanda kuweko maeneo ya makazi. Kwa hiyo nikaja kutafuta jengo la halmashauri ya mji ambalo lilikuwa linatumika kutengeneza baiskeli, ambayo sasa hivi linatumika kama kusaga unga, limekodishwa na mpangaji mwingine hapa. Kwa hiyo mimi nikachukua ile jengo, lilikuwa halina facility mbalimbali, hakuna choo, hakuna milango, hakuna nini, na unaanza biashara. Kwa hiyo nayo ilikuwa ni changamoto, kwa sababu unavyotoa hela kwenye mtaji ukaenda kutengeneza mlango au ukachimba choo, ilikuwa ni changamoto. Lakini tuliweza kuvuka vyote hivyo na hatimaye sasa Prima ikaja ikapata eneo lake ambayo ndio hili tulilopo sasa hivi. Ikawa ni hatua kwa hatua, kufyatua tofali hatua kwa hatua, na hatimaye tukaweza kuhamia hapa nadhani mwaka 95 kama sijakosea. Kwa hiyo Prima ni kampuni ambayo imeanza ikaonekana ikikua hadi mpaka leo miaka 40, tunaweza tukajivunia kwamba tuna eneo letu, tunatambulika na tuko kwenye mbio bado.
Ni mafanikio gani ambayo mmeyapata Prima mpaka hivi sasa?
Mafanikio ni pale ambapo mtu unasimama kwa miguu yako. Unavyoweza kusimama ukaweza kujenga ofisi yako, ukaweza kulipa wafanyakazi, usiingie kwenye mgogoro, ukawa na asset mbalimbali, ni mafanikio. Kwa hiyo mi nasema kwamba tumeweza kama serikali. Serikali zingine pia zinaanguka katika kuendesha shughuli zake. Kwa hiyo sio ajabu kwa kampuni kuanguka. Sasa unavyokuwa kwenye race, kwenye mbio kwa miaka 40, nayo ni mafanikio. Yeah.
Pengine mnafanya nini kuhakikisha mnatoa huduma zilizo bora kama Prima Auto Garage?
Kwanza huwezi kuwa wakala wa Toyota au kampuni nyingine kama huna hizo sifa. Na wao kazi yao kubwa ni kukutembelea na kukagua, kuona kwamba unafanya vizuri. Zaidi ya hapo ni kwamba wanao tabia ya kupigia wateja simu na kuwauliza huduma tunayotoa ikoje. Kwa hiyo katika check up hizo unakuta kwamba Toyota wanaridhika na tunachokifanya, na hata wateja wetu, unapomwona mteja anarudi kwako kuja kupata huduma, maana yake umemridhisha katika huduma ya kwanza. Kwa hiyo sisi tunaamini kabisa mafunzo tunayopata ya kupeleka vijana kwenye mafunzo mbalimbali, standards ambazo tumewekewa kwamba tuwe na hiki na hiki, tupokee mteja katika hali gani na kadhalika, hiyo ndio inatufanya tusimame hadi leo hii.
Nini sasa ambacho naweza kuambia wana Ruvuma kuhusiana na Prima Auto Garage?
Kikubwa ni kwamba wasiwe na wasiwasi na Prima Automobile Garage. Automobile Garage hii ni kampuni ambaye imepata mafunzo mbalimbali, ina uzoefu, na imepitia misukosuko, na hivyo tunajiamini kwamba tunasimama katika njia ambayo inampendeza mteja. Na zaidi ya hapo tunaendelea kuboresha siku hadi siku. Nawakaribisha sana Prima Automobile Garage, kampuni ambayo mpaka sasa hivi ina miaka 30 na miaka 21 na Toyota Tanzania, na hatujapata onyo lolote kutoka Toyota kwamba labda tunachokifanya kwa wateja sio sahihi. Kwa hiyo tunaamini tutaendelea kuwepo.
Iko sawa sawa.
Twende.
Kwa majina naitwa Frederick Iskaka, ni fundi kwenye kitengo cha umeme. Nadhani kuhusiana na kwenye swala la gereji pia, gereji imeendelea kuwa na mafanikio mazuri na vile vile imeendelea kuboresha kuendana na wakati na kutegemea teknolojia inahitaji nini kwa majira haya. Kwa hiyo tunachoshukuru kwamba kadri ilipotoka na inapoelekea imeendelea kuwa na maboresho mazuri kuanzia kwenye utendaji kazi pamoja na mafundi kujiendeleza kielimu pia kutokana na mabadiliko ya teknolojia. Kwa hiyo hatuna mashaka na Prima, zaidi zaidi tunawakaribisha watu walete magari yao kwa ajili ya ubora zaidi, na pia ushauri tunaotoa kwenye magari, sio kutengeneza tu, kwa sababu elimu tunayo kuhusiana na magari kila aina ya matoleo.
Kwa jina naitwa Ubedi Haule.
Ongeza sauti kidogo.
Kwa jina naitwa Ubedi Haule, ni fundi hapa Prima Garage, na kwa kweli kifupi, kazi zetu zinaenda vizuri na wateja tunashirikiana nao vizuri, na kutokana na kazi zetu zinahitaji umakini zaidi, basi umakini huo upo na wateja wetu tunawakaribisha sana. Kuhusu swala la usalama mali za wateja pamoja na wateja wenyewe katika mapokezi, jinsi tunavyowapokea. Na shughuli zetu tunamshukuru mkurugenzi wetu, hajawa mbali kutuongezea teknolojia kila pale inapoongezeka kwa hawa wenzetu walioendelea. Kwa hiyo huwa amejiandaa kutupeleka kozi mbalimbali na huwa anatugharamia vile vile katika mafunzo ya matoleo mapya ambayo yanakuja. Kwa hapo sina mengi, shukrani zangu nyingi ziende kwa mkurugenzi wetu wa Prima Garage.
Mnajisikiaje kuwa sehemu ya mafanikio ya Prima Auto Garage?
Changamoto zinakuwepo na mafanikio yanakuwepo. Kwa upande wa mafanikio namshukuru mkurugenzi wetu anatuwezesha kwa kadiri anavyoweza.
Asante.